A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Amma ba'du, awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa ufupi kuhusiana na Ramadhani, na mada tutakayoizungumza, kwa sababu Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni mtukufu, ni mwezi ambao una mambo mengi. Kwa hivyo ukitaka kuizungumza Ramadhani kwa ujumla wake ni kwamba muda hautatosha, lakini pia hatutaweza. Kwa hivyo lazima tuchague nukta ama sehemu katika Ramadhani tuanze nayo katika kuielezea, na nukta tulioichagua kuanza nayo ni nukta isemayo ni kwa nini tunafunga Ramadhani. Limadha nasumu Ramadhan? Ni kwa nini tunafunga Ramadhani? Kwa sababu jambo lolote ambalo kwamba tunalifanya katika sheria ya Uislamu ni lazima tulifanye likiwa na dalili, aidha ikawa ni jambo la wajibu ama jambo likawa ni la sunna au likawa ni jambo mubah. Lakini Ramadhani ni kwa nini tunafunga? Ziko sababu nyingi zinatufanya tunaifunga Ramadhani, lakini sababu kubwa zaidi ni kwa sababu kwanza, Ramadhani ni wajibu sisi kufunga. Ukisoma katika ahkami sharia, katika hukumu za kisheria za Kiislamu, kuna ahkamu sharia taklifia, kuna ahkamu sharia wadhiia. Kuna hukumu za kisheria ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha ni lazima tuzifanye. Na moja katika ahkamu sharia taklifia, hukumu ya kisheria ambayo Mwenyezi Mungu ametulazimisha ni lazima tuifanye, mojawapo ni kufunga Ramadhani. Ukisoma katika usul fiqhi, hiyo hukumu ya kisheria ya taklifia ina maneno yake, ina adilla za kuonyesha kwamba ikija neno hili linamaanisha kwamba ni wajibu jambo hilo kulifanya. Na moja katika hizo adilla ni neno kutiba ama neno fardhi ama neno wajaba. Sasa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani surati Baqara ametumia moja katika hizi adilla zenye kuonyesha kwamba jambo linalotajwa kupitia moja katika adilla hizo ni jambo la faradhi, na tukisoma fardhi katika sheria ni jambo ambalo kwamba ni wajibu fiiluhu, ni wajibu kulifanya jambo la fardhi.
Yanalu thawaba fa'iluhu, mwenye kufanya jambo la fardhi, hukumu ya kisheria inasema anapewa thawabu, lakini wayuaqabu tarikuhu, na anapewa madhambi mwenye kuacha kufanya jambo la fardhi ama jambo la wajibu katika sheria. Sasa kwa nini tunafunga Ramadhani? Tunafunga Ramadhani kwa sababu ni jambo la wajibu kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwajibishia kwamba ni lazima tufunge Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlomwamini Mwenyezi Mungu, imefaradhishwa juu yenu funga. Kwa hivyo neno kutiba ni moja katika zile adillatul ahkam, katika zile dalili adillatul wajib zenye kuonyesha kwamba hii ni jambo la wajib, imetumika kutiba. Kutiba, furidha, maujiba, ambapo ukiambia neno ni lazim, ukiambia hili ni hatim, yote maana yake ni mamoja, ni muradifati za fardhi, ni kwamba hili jambo ni fardhi. Sasa Ramadhani ni moja katika fardhi ambazo Mwenyezi Mungu ametufaradhia, lazima tufunge. Ndiyo jawabu la nini au kwa nini tunafunga Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu kufunga, ama mmefaradhishiwa juu lenu funga, ni dalili ya kwamba funga ni faradhi, na faradhi ni jambo la wajibu kulitekeleza. Ukilifanya jambo la fardhi unapewa thawabu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ule wajibu. Lakini ukiliacha jambo la fardhi, hukumu ya sheria inasema unapata dhambi kwa sababu umeacha jambo ambalo Mungu amekulazimisha kulifanya. Kwa hivyo funga ya Ramadhani ni katika wajibati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujabahu alaina, ameipasisha kwamba ni wajibu juu letu kuifunga Ramadhani. Kwa hivyo moja katika sababu ya kufunga Ramadhani ni kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni fardhi tunapaswa kuitekeleza. Bali Ramadhani si faradhi tu, isipokuwa Ramadhani ni moja katika mabani lislam, moja katika nguzo za Uislamu, mojawapo ni Ramadhani. Katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba bunia lislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, ya kwanza ikiwa ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini msingi wa pili uliojengea Uislamu, Mtume asema wa iqami swala, na kudumu na swala tano na kusimamisha swala tano. Wa itai zakat, na msingi mwingine uliojengea Uislamu ni kutoa zaka. Wa saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhani, ambayo kwamba ndio hii tunazungumza ni kwa nini tunafunga Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani ni moja katika nguzo tano za Uislamu, kwamba ukiitekeleza umetekeleza moja katika nguzo muhimu ya Uislamu, na ukiacha kufunga Ramadhani utakuwa umeacha moja katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo Uislamu wako utakuwa una mashaka endapo utaacha kutekeleza kufunga Ramadhani, na wewe ukawa ni ahlu lidhalika, ahalu lidhalika, ukawa ni mtu ambaye kwamba ni wajibu kwako kufunga, kwa sababu pamoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, na khitabu hii Wakihutubiwa wale Waarabu wa Madina, lakini khitabu hii ni am, inatuenea sisi sote, kwa sababu wataalamu wanatuambia hatuangalii takhsisi sabab, sisi tunachoangalia ni umumu lafdhi, tunaangalia tamshi, kuenea kwake na kukusanya kwake, hatuangalii takhsisi sabab, kwamba sababu ya aya hii ni nini. Kwa hivyo huku kufunga Ramadhani tumesema ni moja katika nguzo za Uislamu. Kuitekeleza kwake tumeutekeleza Uislamu, na tukiacha kufunga Ramadhani tutakuwa tumeacha moja katika nguzo ya Uislamu na Uislamu wetu utakuwa na mapungufu. Sasa pamoja na sababu nyingi za kwa nini tunafunga Ramadhani, ziko hizo na zipo nyingi ambazo kwamba hatuwezi kueleza zote kwa wakati mmoja na tukazimaliza, ila tu tuzingatie kwamba kufunga Ramadhani ni suala la wajibu, tena wajibu ambao kwamba ni taklifia, tunalazimishwa kwa wale watu ambao ni wajibu kwa kufunga. Wapo watu ambao ni waumini wanaingia katika ya ayuhalladhina amanu, lakini hawafungi, si katika watu ambao ni wajibu kwa kufunga. Kama mtoto mdogo, yeye si wajibu kwake kufunga, bali yeye ataanza kufundishwa na kuzoeshwa na kuamrishwa kufunga kwa ajili ya kumwandaa, kwa sababu jambo lolote linahitaji msingi, linahitaji maandalizi ukitaka liende vile ambavyo kwamba inatakiwa. Kwa hiyo watoto wadogo si wajibu kwao kufunga, bali wataingia katika mafunzo kiasan, ikiwa imekisiwa katika swala kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu waswali ili hali wao ni watoto wa umri wa miaka 7. Mnawaamrisha, mnawashajihisha kuswali. Wadhribu alaiha, na mtawachapa watoto kwa sababu ya kuiacha swala. Wahum abnau ashiri, wakiwa ni watoto wa miaka 10. Kwa hivyo na wanawachuoni katika masala ya funga wakachukua kiasi katika swala kwamba pia funga watoto waanze kuzoeshwa wakiwa na umri wa miaka 7, waanze kupewa mazoezi na kufundishwa na kuambiwa wafunge, na akifika miaka 10 waanze kuwekewa tahdidi sasa mkazo wa kufunga, ili wakifikia katika taklif, wakaingia katika watu ambao mukallafina shar'an, wamekalifiwa kisheria, waweze kuitekeleza ile ibada kwa wepesi, kwa sababu tayari wameshawekewa mazingira ya kwamba funga ni jambo la wajibu, ni jambo la lazim, ni jambo ambalo kwamba natakiwa kuishi nalo, kinyume na wengi tunavyofanya leo. Watu wengi hawaoni umuhimu na ufaradhi wa Ramadhani, ni kwa sababu mazoea hayo na misingi hiyo hajakuwa nayo, hawajalelewa katika misingi ya namna hiyo. Kwa hivyo, ili jamii, dunia kwa ujumla iweze kutambua wajibu wa hizi ibadat, ni lazima malezi, makuzi kwa wale wazazi na walezi yawe katika misingi aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini funga sio adhabu, funga sio mateso, wala funga hatujaanza kuamrishwa sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hii aya Mwenyezi Mungu aliendelea mbele aliposema kutiba alaikumus siyam, akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo ilifaradhishwa funga kwa waliokuwa kabla yenu, na wao Minal umami, katika nyumati zilizopita kabla yetu, na wao walikuwa wakifunga. Ingawaje haina maana kwamba walikuwa wanafunga kama tunavyofunga sisi, lakini kuanzia Adam mpaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kaumu zote na umam zilizopita, na wao walikuwa na fardhi ya funga kwa namna Mwenyezi Mungu alivyowataka wafunge. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka tashbihi kwamba kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo ilifaradhishwa funga kwa waliokuwa kabla yenu. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattaqun, haya yote ni ili mpate kuwa wacha Mungu. Tashbihi iliyotumika katika aya hii si tashbihi kaifia, si kwamba na sisi tunafunga kama walivyofunga wao, bali tashbihi ya hapa ni tashbihu fardhia, namna walivyofaradhishiwa kwamba funga ilikuwa ni wajibu kwa wao, ndivyo ambavyo na sisi funga imefaradhishwa ikawa ni wajibu kwetu. Lakini kaifia siyam, thawab, namna ya ufungaji, namna ya malipo ya funga, wao waliopita kabla yetu na sisi kuna utofauti. Kwa hivyo inaitwa tashbihu fardhia, la kaifia wa thawabi, si tashbihi ya namna ya ufungaji wala malipo ya funga zetu, la. Kwa hivyo pia kuna mafundisho katika aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi, kwa sababu hii aya na hizi aya zilizozungumzia funga ni aya ambazo kwamba ndani yake ukichunguza kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutupenda sisi, lakini pia Mungu anatufundisha kwamba hii funga inakwenda pia na mahusiano. Kwanza khitabu, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu hakusema ya ayuhan nas, alitumia sifa nzuri ya imani, akatuita kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, anatuita kwa sifa nzuri. Bali Mwenyezi Mungu hakusema furidha alaikumus siyam, kwa sababu lingeonekana kama ni jambo lina uzito. Alitumia adillatul wajib, alitumia kutiba, kama imeandikwa kwenu funga. Yote haya ni mapenzi, lakini pia msione kwamba funga ni tabu au taklifu hii ya funga mmeanza kupewa nyinyi ni jambo jipya. Mwenyezi Mungu asema kama kutiba ala alladhina min qablikum, pia waliokuwa kabla yenu walifunga, walifaradhishiwa funga. Kwa hivyo si jambo geni, si jambo liloanza kwenu, lakini sio jambo ambalo ni gumu halitekelezeki. La, mtambue kwamba ni jambo jepesi, ni jambo linawezekana, ni jambo linatekelezeka, na nyinyi si wa kwanza kufunga, bali walianza kufunga waliokuwa kabla yenu. Mkishafunga kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, basi mtakuwa wacha Mungu, mtakuwa wacha Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wacha Mungu? Nini faida ya ucha Mungu? Sisi tukiwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anafaidika na nini? Hapana, bali ile faida na matunda ya ucha Mungu bado yanarudi kwetu sisi pia, kwa sababu wacha Mungu ndio wanapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anatutaka tuwe wacha Mungu ili atupe pepo yake. Mungu anataka tuwe wacha Mungu tuepukane na adhabu ya moto wake. Mungu anatutaka tuwe wacha Mungu ili atupe riziki kwa njia nyepesi. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wacha Mungu ili mambo yetu yaliyokuwa magumu ayafanye kuwa mepesi, kwa sababu wacha Mungu ndio watu wa peponi, na pepo imeandaliwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma aya nyingi Mwenyezi Mungu akisema innal muttaqina fi jannatin wa naharin, hakika ya wacha Mungu wamo katika mabustani ya pepo na mito ya vitu mbalimbali wavitakavyo katika vinywaji. Innal muttaqina fi jannatin wa uyunin, wahitaji wacha Mungu wapo katika pepo. Janna, Mwenyezi Mungu asema uiddati lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wacha Mungu.
Inna lilmuttaqina mafaza, kufaulu katika dunia na akhera bado ni kwa wacha Mungu. Kwa hiyo Mungu ametuletea funga, funga ambao kwamba wala si tabu kwetu, lakini anatutaka tuwe wacha Mungu, alafu ule ucha Mungu tuingize peponi na uweze ucha Mungu ule kutuepusha na adhabu ya moto. Kwa hivyo utaona hii funga Mwenyezi Mungu ameileta kwetu ikawa ni rehema kwetu sisi, endapo tutafunga na kufuata masharti yake, tutakuwa wacha Mungu na tutapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wajibu wa kufunga unakuja hapo. Na hii funga ya Ramadhan ilifaradhiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka wa pili kuanzia kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Katika mwaka wa pili wa Hijra ndipo Mwenyezi Mungu alifaradhia funga ya Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaabani. Na mwaka huu wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilifaradhishwa na kuwekwa mashuruati ya vitu vingi sana: tahwilul qibla, kugeuzwa qibla kutoka Baitul Muqaddas kuelekea katika Al-Kaaba ilifanyika ndani ya mwaka huu wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya Idi mbili pia, hija pia ilifaradhiwa hapo, lakini swaumu wa fi shahri Shaaban aujaba Allahu swauma Ramadhan, ndani ya mwezi wa Shaaban katika mwaka huu wa pili wa hijra ya Mtume, Mwenyezi Mungu akaiwajibisha na kuipasisha funga ya Ramadhan alal muslimina, kwa Waislamu, ili iweje? Asema liyadhuqa saim shiddatal ju'i wal atash, ili aweze kuonja yule mfungaji na kujua tabu ya njaa, shida ya kiu. Atakapofunga mtu akajua njaa namna gani inauma, kwa sababu hali mchana wa Ramadhani, akajua namna kiu kwa sababu hanywi mchana wa Ramadhani, basi fatalina nafsuhu, kwa namna hii nafsi yake italainika. Watahadhaba khulquhu, tabia yake pia itatengenezeka, itakuwa ni tabia njema, kwa sababu kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku kila aina ya tayyibati min almaakulati walmashrubati, vyakula vizuri, vinywaji vizuri. Kuna watu ambao Mungu amewapa riziki wao bila kuwa na funga, saa nyingine asingejua njaa inauma vipi, kwa sababu yeye kila siku pesa ya kula anayo. Sasa ile funga imewekwa ipatikane hali ambayo hata yule asiyejua njaa aweze kuhisi njaa, yule ambaye kwamba asingejua kiu aweze kuhisi kiu. Alafu fatalina nafsuhu, nafsi yake ipate kulainika sasa, kwa sababu mtu akiwa amefunga na njaa ile, nafsi pia inalainika, mtu anakuwa mpole, mtu awe mtaratibu, mtu anakuwa rahima, tabia yake itakuwa ni njema. Fayashula alaihi badhlu sadaqat, atakuwa na wepesi nafsi yake kuweza kutoa sadaqat, sadaka mbalimbali. Akimjia mtu akamwambia mimi nina njaa na siku mbili tatu sijala, hali ya kuwa yeye alishinda siku moja ya funga akaona namna ya njaa na kiu, ataweza kuhisi namna gani mtu ambaye hajala siku tatu anahisi njaa, namna gani mtu ambaye hajanywa siku tatu ana kiu. Fayashula alaihi badhlu sadaqat, itamuia wepesi mtu huyu kuweza kutoa sadaqa lilfuqarai walmasakin, kuwasaidia wale mafukara na masikini ambao kwamba wao wana njaa katika maisha yao. Alafu akishaweza kuwasaidia wale nao watakuwa na mapenzi na huyu anayewasaidia. Kwa hivyo mujtamaa, watu watakuwa na mapenzi baina yao, watakuwa wanapendana, watu watakuwa wakisaidiana. Lakini darasa hii wameipata wapi? Ni katika funga ambayo kwamba ni ya Ramadhani, ambayo ni funga ya wajibu, kwa sababu funga ya suna Mwingine anaweza asifunge suna akasema suna ukisoma hukumu yake ni jambo ambalo kwamba yanalu thawaba fa'iluhu ama yuthabu fa'iluhu, anapewa thawabu mwenye kufanya jambo la suna, wala yuaqabu tarikuhu, mwenye kuacha jambo la suna hapati dhambi. Kwa hivyo mimi sina haja ya kufunga suna, kwanza sipati dhambi. Lakini swaumu ya Ramadhani ni swaumu ya fardhi ambayo kwamba kila mmoja aliyemwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawajibika na analazimishwa kuifunga hii Ramadhani ambayo itampa darsa kubwa sana. Lakini funga ni nini? Nini maana ya kufunga? Kufunga maana yake ni kujizuia. Kufunga kilugha ni kujizuia na kitu chochote utakachoamua kujizuia nacho. Na hii imepokewa pia katika Qur'ani, imethibiti katika maelezo ya Mama Maryam binti Imran akisema, inni nadhartu lirrahmani swauma, mimi nimenadhiria kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kufunga. Lakini akaitaja funga yake aliyoifunga akisema, falam ukallima liyawma insiya, falan ukallima liyawma insiya, siku ya leo sitozungumza na mtu yeyote kuanzia alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Kwa hivyo pale kilugha yeye alifunga kuzungumza siku hiyo. Inawezekana alikula, alikunywa, alifanya mambo mengine, lakini alichojizuia kwa siku ile ni kuzungumza tu. Akasema amefunga kwa sababu hatozungumza na yeyote kwa siku hiyo. Hii ni funga kilugha. Kusema siku ya leo mchana kutwa sipokei wala sipigi simu, utakuwa umefunga kupokea simu na kupiga simu. Lakini funga kisheria inayokusudiwa haswa hiyo kutiba alaikumus siyam, iliyofaradhiwa tuifunge, ni kule kujizuia mchana kamili kuanzia kuchimbuka alfajiri, min tului alfajiri ila ghurubi shamsi. Kujizuia na nini? Kujizuia alimsaku an shahawatai, kujizuia kuepukana na matamanio ya aina mbili. Kwanza kabisa shahawatil batni, kujizuia na matamanio ya tumbo, kula, kunywa. Haya unajizuia nayo kuanzia tului alfajiri, unakwenda na kujizuia mpaka linapozama jua. Lakini pia kujizuia na shahawati alfarji, matamanio ya tupu, kwa maana ya jimai, tendo la ndoa la mkeo wa halali kabisa. Lakini mchana wa Ramadhani unatakiwa ujizuie na jambo hilo na uweze kuidhibiti nafsi yako, kula chakula chako cha halali, kunywa chakula chake, kinywaji chako cha halali, hata kujimai ama kustarehe na mkeo pia wa ndoa wa halali, unazuiliwa katika mchana wa Ramadhani kwa sababu ndiyo funga yenyewe, uweze kuidhibiti nafsi yako. Utakapoweza kuidhibiti nafsi kula chakula cha halali, utakapoweza kuidhibiti nafsi kunywa kinywaji cha halali ukaacha kwa sababu ya kufuata amri ya Mungu, utakapoweza kujizuia kustarehe na mkeo wa halali mchana wa Ramadhani, ni kwa sababu tu umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa shujaa wa nafsi, utaweza kujizuia na vyakula vya haramu kwa sababu Mungu hataki ule hata kama una njaa. Utaweza kujizuia na vinywaji vya haramu hata kama unaweza kuvinywa, ni kwa sababu Mungu amekataza. Utaweza kujizuia na kuzini na mke ambaye si halali yako, kwa sababu uliweza kujizuia kuzini na kustarehe na mke wako wa sheria. Uliweza kujizuia kustarehe na mkeo wa sheria, mkeo wa halali. Basi atakapokuja mke ambaye kwamba si halali yako, utaweza kujizuia na zina, kwa sababu tayari nafsi yako umeipa ushujaa wa kuweza kuidhibiti nafsi. Na tukidhibiti nafsi zetu katika mambo mengi, Ndio utaweza kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Bali tukishindwa kudhibiti nafsi zetu katika mambo mengi, ndio tutaweza kufeli katika maisha ya dunia na akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almaawa wa amma man khafa maqama rabbih, yule atakayeogopa kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na mtu akaweza kuidhibiti na kuikataza nafsi yake kuepukana na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, basi makazi yake na mafikio yake yatakuwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kusikia maneno na kuweza kuyafanyia kazi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe na atupe ilmu yenye manufaa na sisi na atunufaishe kwa kile kichache alichotufundisha. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma wa 'amalan mutaqabbala wa akhrijna minadh dhulumati ila nur birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.